Naitwa Elisha Samu, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, jimbo la Tarime mjini. Ndugu mwanahabari, kama ambavyo umeshuhudia wananchi wa Gimenya wakiwa na tabasamu kubwa kwa kile ambacho Mheshimiwa mbunge amekifanya kwa ajili ya kata ya Turwa, mtaa wa Gimenya. Ilikuwa ni mwaka jana katika ziara ya mbunge tulipofika kwenye kata ile, walikuwa na changamoto kubwa ya ununuzi wa eneo la kujenga shule ya msingi kutokana na hali ambayo wananchi walimwelezea mbunge kuwa watoto wao wanavuka barabara, wakati mwingine bahati mbaya zinatokea ajali, watoto wanapata shida, na swala hili lilimwingia sana mbunge, na wananchi wakawa wamepanuka zaidi kimawazo, wakawa wametafuta eneo ambalo lilikuwa linauza shilingi milioni 25, lakini wakawa wamefanya mazungumzo na mwenye eneo, akawa ametoa kiasi shilingi la milioni 5, amepunguza ikawa imebaki milioni 20, na wananchi wakawa wamesema wao wanatafuta milioni 10, wana upungufu wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kupata lile eneo.
Usipokee tayari.
Na mbunge wa jimbo la Tarime mjini Michael Kembaki aliwaahidi na yeye kwa ajili ya hilo eneo kuungana nao kwa ajili ya kulinunua, na akaahidi kutoa shilingi milioni 10 fedha ya Kitanzania ili ile eneo liweze kupatikana, shule ya msingi iweze kujengwa.
Asante sana. Mimi naitwa kwa jina naitwa Simon Mwita Kidevu maarufu.
Siku ya leo ni kwamba hiyo ahadi imeweza kutekelezeka. Mheshimiwa mbunge ameshaitekeleza siku ya leo, na hapa tuna uongozi wa kata ukiongozwa na diwani, mwenyekiti wa mtaa, tuna mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, tuna viongozi wa chama, tuna wanafamilia wote wamekuja kwenye ofisi ya mbunge hapa, na tayari kiasi cha shilingi milioni 10 tumekikabidhi kwa kikiweka benki na familia wamekipokea, na hivi unavyoona hii ni mikataba ambayo tumesainisha nao, tumekabidhiana nao. Lakini pia fedha hii naomba niweze kuitolea ufafanuzi kidogo. Sio fedha ya serikali na sio fedha ya mfuko wa jimbo wala sio fedha ya mtu mwingine tofauti na Kembaki. Ni fedha ambayo ameitoa Mheshimiwa Kembaki mwenyewe ya kwake, ambayo ingeweza kufanya mambo yake, lakini kwa kuwa anajali na wananchi wa kata ya Turwa ambao ndo waliomfanya kuwa mbunge, kwa sababu ya utu na upendo alionao kwao, akaona haiwezekani watoto waendelee kupata shida za kwenda kusoma mbali na huku anaweza kufanya jambo. Ndio maana siku ya leo ameweza kufanya jambo la kutoa shilingi milioni 10 keshi na familia imepokea ili shule ianze kujengwa, ambapo kuanzia kesho vifaa vinashuka pale na shule inakwenda kusimama. Tayari kuna hela milioni 540.3 iko pale kwa ajili ya kujenga ile shule, na ni imani yangu kwamba watu wa Gimenya watoto wao watasoma vizuri, na ni imani yangu kwamba uongozi wa kata utasimamia vizuri ile shughuli iweze kuendelea vizuri, huku wakitambua mchango wa mheshimiwa mbunge kama ambavyo umeona wakimshukuru na wakiwa na furaha zaidi, lakini pia wakisema hata sasa hivi tunavyoongea na nguzo za umeme zinashuka pale pale kwenye ule mtaa kwa jitihada za mbunge Kembaki. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, lakini pia niseme Gimenya tuko pamoja na wananchi wote wa Tarime mjini kwa ujumla. Tuendelee kuonyesha ushirikiano, tuendelee kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia analeta maendeleo pale mbunge anapoomba fedha kama hizo zinazoenda kujenga shule, rais wetu anazileta na diwani wa kata pia kwa pamoja anasimamia yale maendeleo.
Kwa jina naitwa Chacha Maro Machugu alimaarufu Chacha Msukuma, diwani wa kata ya Turwa. Leo tuko hapa kwenye ofisi ya mbunge Michael Kembaki. Tunashukuru kwa ahadi ile aliyoitoa kwa wananchi wa kata ya Turwa pamoja na Gimenya kwa kuchangia milioni 10. Leo tuko hapa kufanya mkataba na mzee Ikoi pamoja na familia yake pamoja na mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa mtaa kuhakikisha kwamba ile milioni 10 iliyokuwa imebaki inalipwa kwa kupitia ofisi ya mbunge. Na namshukuru sana mheshimiwa mbunge. Ni wabunge wachache sana ambao wanao toa fedha zao mfukoni kuchangia katika shughuli za maendeleo.
Mimi kwa jina naitwa Boniface Mwita Ikohi, ni mzaliwa wa Gimenya na kijana muuzaji, ni kijana wa kakaangu mkubwa anaitwa Mwita Joseph Ikohi. Kwa kushirikiana naye na wananchi kwa ujumla, kulikuwa na utata wa shule katika eneo letu la Gimenya. Kulikuwa na tatizo la wanatoto wa eneo letu la Gimenya kwenda shule, hasa hasa special watoto wa miaka Kuanzia 5, 6, 8 mpaka 10 kuja huku Levi shuleni. Kwa nia nzuri akawauzia kwa shilingi milioni 10, milioni 20. Sasa kwa leo baada ya kuafikiana na wananchi na yeye kijana, mbunge naye akawa ametoa changamoto kuchangia shilingi milioni 10. Leo nimefika kwenye ofisi ya mbunge, mheshimiwa mbunge, kuthibitisha makabidhiano na hela zile alizoahidi kijana wangu.
Mimi naitwa Simon Mwita Kidevu. Mimi naishi kata ya Turwa. Nashukuru mbunge ametuondolea hata sisi kikwazo ambayo kilikuwa kinatuumiza. Tunamshukuru sana. Taarifa imfikie kwamba mheshimiwa mbunge tunamshukuru, Chama cha Mapinduzi tunashukuru, ametuondolea kikwazo tulichokuwa kinatusumbua.
Kwa majina naitwa Boniface Mzuri Kwao, afisa mtendaji wa kata ya Turwa. Kwanza ni furaha kubwa kuwepo ofisini hapa kwa mbunge wetu Michael Kembaki ambaye kwa leo ametufanyia jambo kubwa kata ya Turwa kutuwezesha kupata eneo ambalo kimsingi tulikuwa tunalihitaji kama kata ya Turwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Na kwa jiografia kata ya Turwa, eneo ambalo tumelitarajia kujenga shule ya msingi ni eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya watoto wetu, kwa maana walikuwa wanatembea umbali mrefu, lakini pia walikuwa wanavuka barabara ambayo ilikuwa inawasababisha kupata ajali ambazo zilipelekea kifo kwa baadhi ya watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Kembaki kwa kutusapoti hilo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Peter Ikohi, ni mkazi wa Gimenya kata ya Turwa. Ni mdogo wake na muuzaji wa eneo la shule ambaye ni kaka Mwita Ikohi. Nikiwa kama mwanafamilia ya Ikohi, tulipokaa mkutano katika kitongoji cha Gimenya, maeneo yalikuwepo mengi ambayo watu walikuwa wanahitaji shule zijengwe, lakini eneo la kaka mkubwa lilionekana kukidhi vigezo ambavyo ilionekana kwamba panafaa kujengwa shule. Kama familia tulivyozungumza na kaka, alisema ni kwa sababu gani watu wamechagua shule ijengwe eneo hilo. Tulijaribu kumshawishi, lakini pia alikubali kwa sababu shule ipo mbali ambapo watoto wetu wanasoma, wanatembea umbali mrefu. Kwa hiyo tulizungumza na kaka akakubali. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kutimiza ahadi aliyoitoa kwa Wanagimenya na kwa kata ya Turwa pia. Nampongeza mheshimiwa mbunge kwa kutimiza ahadi yake. Na tuko hapa na kama unavyoniona nimeshikilia baadhi ya mikataba imesainiwa vizuri na imethibitishwa kabisa kwamba tumeiona fedha imeingia kwenye akaunti ya kaka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge.
Mimi kwa jina naitwa Nashon Isamo, muuzaji ambaye ni Mwita Ikohi. Leo hii tarehe hii ya leo tarehe 29 mwezi wa 5 2023, muda huu hapa. Nimeshukuru sana. Nilichofurahishwa nacho ni kwamba tayari mtaa wa Gimenya pamoja na mitaa jirani tumepata kuwa na uwanja ambao tutajengewa shule, na shule hii itasaidia kupunguza mwendo wa watoto kutembea umbali.
Ni Salma Abubakari Gati. Kwa kweli namshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Tarime ya mji, ndugu yetu Mheshimiwa Kembaki. Ametupiga tafu pakubwa sana kutoa shilingi milioni 10. Aliahidi lakini sasa ametekeleza. Mwanzoni walisema huo ni propaganda, ni propaganda, lakini mbunge wetu ni mbunge wa vitendo. Leo hii anawakilisha shilingi milioni 10. Pale juu walikuwa na uhaba sana wa shule, watoto walikuwa wanaenda umbali mrefu. Lakini kutokana na mchango wake mkubwa na ile shule kujengwa pale, watoto wetu sasa hivi hawataenda umbali mrefu, na hilo tutakuwa tumeepuka kwa wanafunzi wetu kukanyaga na gari. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki. Si hayo tu, ni mengi sana amefanya jimbo la Tarime mji, na sasa hivi Tarime mji ni paradiso. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Michael Kembaki.